Yes bana, siku ya leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 2021. Kikubwa ni shukran sana kwa kwamba umechukua muda wako na kusubscribe katika chaneli yetu. Tunasema asante kwa kwamba unazidi kutufuatilia katika matukio pamoja na habari kama ambavyo inatufikia katika meza yetu ya habari. Na siku ya leo imetufikia taarifa mbaya katika meza yetu ya habari. Na siku ya leo wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan anaendelea na ziara yake kule Misri, msemaji wa Ikulu Gerson Msigwa ameweza kutangaza msiba ambao umesikitisha watu wengi, na yeye mwenyewe binafsi ni msiba ambao umemgusa sana, kama ambavyo ameweka telo hilo katika ukurasa wake mama wa Instagram. Lakini watu wengi bado hawajapata wasaa wa kuweza kutazama hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa Misri katika posti hii. Kwa vile swala hili nimelizungumzia, pia utapata nafasi ya kuweza kutazama hotuba yake kwa kina katika ukurasa huu wa YouTube wa G Media TZ. Kama hujasubscribe hakikisha unafanya hivyo, na kama hujabonyeza alama kengele hakikisha unabonyeza kwa kwanza kujipatia taarifa mpya na matukio. Lakini katika taarifa hiyo ni kwamba Dr. Khaled Namajenje Wegoro ambaye amewahi kuwa mshauri wa uchumi wa rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete awamu ya 5 ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na baadaye alikuja kuwa mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Maendeleo ya Afrika yani AfDB, anayeshughulikia kanda ya Afrika Mashariki hadi alipostaafu amefariki dunia. Kifo cha Dr. Wegoro kimeelezwa na ndugu Gerson Msigwa kama ambavyo nimekwambia, ambaye ni msemaji mkuu wa serikali usiku wa kuamkia leo tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 2021, na kuwa ni miongoni mwa taarifa ambazo zimeumiza moyo wake, na namnukuu katika kile ambacho aliweza kukiandika katika ukurasa wake mama wa Instagram ya kwamba inaniwia vigumu kuamini kuwa Dr. Khaled Namajenje Wegoro hatunaye duniani. Nimepoteza baba, rafiki, mshauri, kiongozi na mtu niliyemuona kuwa ni hazina muhimu kwa taifa. Kwa ufupi sana, nilikutana naye Ikulu mwaka 2015 akiwa mshauri wa uchumi wa rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Baadaye akaendelea kuwa mshauri wa uchumi wa rais wa awamu ya 5 hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na kisha akateuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa maendeleo ya Benki ya Afrika kama ambavyo nimekwambia, anashughulikia kanda ya Afrika Mashariki hadi alipostaafu. Mtu huyu alikuwa mahiri katika uchumi, mwenye uzoefu wa kiwango cha juu, aliyeamini na kusimama kwenye hoja za kitaalamu, aliyeujua mwelekeo wa uchumi wa Tanzania na aliyesheheni ujuzi katika ushauri. Kwake yeye hapana ilikuwa hapana na ndio ilikuwa ni ndio. Nimekutana naye mwezi uliopita Oktoba 2021 katika fukwe za Aga Khan Dar es Salaam akiwa mazoezini na mimi nikiwa mazoezini, akaniambia, anamnukuu kile alichomwambia kwamba bwana mdogo Msigwa, bado nimo hii napiga kilomita ya 9, mwambie jamaa yako Brigadia Jenerali Mkeremi hamniwezi nyie vijana. Ucheshi wake utabaki kwenye kumbukumbu zangu milele. Ushauri wake nitautumia wakati wote, nitaendelea kuwa mkakamavu kama alivyokuwa yeye. Kwa heri Dr. Wegoro, tutaonana baadaye. Baba lala salama, nitakuombea daima. Pole kwa familia na wote walioguswa na msiba huu. Raha ya milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie Dr. Wegoro, apumzike kwa amani. Hiyo ni taarifa ambayo Gerson Msigwa ameweza kuweka katika ukurasa wake mama wa Instagram akifahamisha umma wa Tanzania kuhusiana na msiba huu mzito, na kama ambavyo nimekuambia ya kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa Misri, basi pata wasaa wa kuweza kutazama hotuba yake katika kile ambacho alikizungumza ama out.
And security sector. Our discussion also touched on defense and military cooperation between our two countries. It is gratifying to note that Egypt and Tanzania share mutual concern for peace and security at regional and global level. I wish to register my sincere sense of appreciation To the government of Egypt for the continued support in providing capacity building to our military personnel. We discussed on the need to further enhance military cooperation that exists between our two nations, national armies, by increasing joint training exercises and exchange of expertise in peacekeeping and the fight against terrorism, extremism and piracy. With regards to energy sector, Tanzania also expresses its gratitude to the government of the Republic of Egypt for their support. Our two countries are working together in the energy sector. A joint venture of two Egyptian companies has been contracted by our national power company to build, as he said it rightly, the Julius Nyerere Hydropower Project, of which upon its completion, we are expecting it's going to produce 2,115 megawatts of electricity, and this is a very big stride for industrialization agenda of Tanzania. This being a mega strategic project for our country, I wish to reiterate the commitment of my government in honoring our obligations with a view to realizing this great national flagship project. We are also optimistic that continued support will be offered to the project by the government of Egypt, and my brother here has reaffirmed on this support. Excellencies, the Joint Commission for Cooperation, JCC, was established long ago, and we had some meetings, but then it's long overdue. We need to meet, and we have agreed that the JCC is going to meet next year, early next year. In economic and trade, during the discussion, we noted that our economic ties continue to grow, especially the area of the investment and trade. For instance, the volume of trade between our two countries increased from Tanzanian shillings 84.3 billion in 2018 to Tanzanian shilling 87.3 billion in 2020. Tanzania has also registered 26 projects from Egypt worth $1.3 billion, which have created 2,206 jobs to Tanzanians. It is unfortunate that the balance of trade is in favor of Egypt, but we Tanzania promise to put more effort so that we can produce more and use the opportunity of trading between our two countries. Furthermore, Tanzania welcomes investors from Egypt to come and explore investment opportunities in Tanzania in areas of livestock, agriculture sector, real estate industry, energy, tourism and hospitality, pharmaceuticals, transportation, mining, manufacturing and agro-processing industries.